Ukiota ndoto unaliona shamba kwenye ulimwengu wa roho, yani katika ndoto shamba limestawi sana, limestawi sana sana. Manake Mungu kuna jambo anazungumza na wewe hapo kupitia mfano wa shamba. Yaani anamaanisha kwamba unapoliona shamba manake ni maisha ya mtu au ni huduma ya mtu au ni kazi ya Mungu itastawi sana. Yawezekana ni maisha ya mtu yanaenda kustawi sana sana. Yawezekana ni kazi ya Mungu inaenda kustawi sana sana. Yawezekana ni huduma inaenda kustawi sana sana. Lakini unapoona hivyo hivyo bii yake, ukiona mazao yako yamedhoofika sana, hayaleti furaha, yamenyauka, yako vibaya, maanake iwe ni maisha ya huyo mtu au ni maisha yako, Mungu anakuambia unaenda kuharibikiwa kweli kweli. Unahitaji hapo uwahi mara moja kwenye maombi, ili watumishi wa Mungu, sisi watumishi wa Mungu tulioitwa na Mungu, ili tukuombee. Na ukiona hivyo hivyo PB yake kwamba mazao yamenyauka, maanake huduma ya mtu fulani inaenda kunyauka, inaenda kufa. Au kuna kanisa la mahali fulani linaenda kunyauka, manake linaenda kupotea. Maisha yako usipuuzie ndoto. Ndoto ni kesho ya mtu. Ndoto ni kesho ya mtu. Ndoto imebeba kesho yako. Unapopuuzia ndoto, kuna watu wamepuuzia, wameenda kutokea mahali pabaya, wameenda kupata mambo magumu sana, lakini anasema niliota, niliota. Sasa nilikuwa na wakatazia katika clip za nyuma, nikawaambia ndoto sio ugali wa kushiba, eti kwamba mtu ameshiba sasa ndio anacheua ule ndio kushiba, eti kwa sababu ameshiba sana ndio anaanza kuota ndoto. Sio ndoto ugali, ndoto sio ugali. Yaani ndoto ni kesho ya mtu. Inatakiwa uwe very serious. Unatakiwa uwe makini. Unaona mtu anapigwa kisu, manake hapo hiyo ni roho inayofuatilia maisha ya mtu fulani, maisha yako wewe mwenyewe unayaona au namna gani. Sasa unahitaji kuwa very serious. Usichukulie mambo simple simple afu inaenda kutokea kwa makubwa. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini yawezekana unatamani kusapoti kupitia sadaka yako. Niseme nikushirikishe, tuna mambo mengi ya kufanya. Tunatamani tufanye mambo kwa ukubwa. Katika namba hii unaweza ukachangia sadaka yako 0756 56 8 0 0 3. Na hii namba ni ya M-Pesa kwa ajili ya sadaka, lakini unaweza ukapiga ukahitaji ushauri, ukahitaji jambo lolote, tukakusaidia. Na kwa maombi ni bure kabisa. Na narudia tena kusema sadaka yako unaweza kutuma katika namba 0756 56 8 0 0 3. Jina litakuja Oriva Mgeyekwa. Hapo utaweka, itakuwa sadaka yako imefika, na Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. Amen. Ninakubariki sana.